TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
TASAF imegharamia ujenzi fedha hapa za kujenga zahanati yenu. Leo naleta habari njema ili zahanati ianze mapema iwezekanavyo. Tunahitaji mabenchi humo, tunahitaji wanasema wenyewe vifaa tiba. Zahanati hii TASAF imekubali kugharamia pia vifaa tiba ili zahanati yenu ianze kazi mara moja. Lakini nataka niwashukuruni mlivyokuja kwa wingi. Hata mimi mbunge wenu mmenitia kiburi. Inaonyesha kwamba mlikuwa mna dhiki ya zahanati. Uongo kweli? Hongereni kupata zahanati.
Mwenge wa Uhuru hoye! Tupendane hoye! Asante sana Mheshimiwa Mbunge kwa maneno mazuri. Lakini sambamba na hilo, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa serikali yake kuweza kuleta fedha kwenye mradi huu wa zahanati. Dr. Magufuli hoye! Makofi kwa Mheshimiwa Rais jamani. Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi niombe sana. Zimepita awamu nyingi sana, lakini utawala wa Mheshimiwa Magufuli, rais makini, rais mpenda maendeleo, zimeletwa fedha kwa ajili ya zahanati hii. Hii inaonyesha wazi kwamba Dr. Magufuli anawapenda sana wana Tupendane. Kwa hiyo na sisi tumuunge mkono kwa 100%. Dr. Magufuli hoye! Nani kama Dr. Magufuli? Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli hoye! Lakini pia niombe sana wananchi, zahanati yetu hii haina muda itakamilika. Tuitumie vizuri kuhakikisha kwamba tuache zile njia za kimila za kienyeji za kujitibu, iwe ndio fursa na mkombozi. Lakini pia kwa wale mama wajawazito, tuache pia kutumia wakunga wa kienyeji. Tuje hapa tupate huduma bora, huduma imara, kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa bora. Lakini pia niombe sana muhakikishe kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati ili huduma zianze haraka sana iwezekanavyo. Baada ya kusema hayo machache, basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika mradi huu. Asanteni sana.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.